صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، فهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الخبير. اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وافتح علينا فتوح العارفين. الحمد لله. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada kwamba darasa hili lilikuwa likiendelea kwa muda mrefu likipelekwa na shekhe letu Sayyid Bahsan, na alikuwa na hamu sana baada kwamba msikiti umefungwa kwa renovation, alikuwa na hamu sana hudhurie leo kuifungua darasa, lakini kwa dharura isioepukika kwamba kufiliwa na ni babu yake, si ami yake, ni babu yake Sayyid Hussein Badawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, amweke pema pawema. Insha Allah tamwakilisha shekhe kiasi ya leo. Darasa ilikuwa ikiendelea kila jioni ya Ijumaa, lakini ilikuwa imegurishwa kupelekwa Konzi, na shekhe amesema darasa lake pia Konzi litaendelea kila usiku wa Jumamosi, kesho usiku wa Jumapili maana. Insha Allah tutaendelea tabarruk na kushika kidogo aya za Qur'ani tukufu ambazo Qur'ani yenyewe akisomewa mgonjwa hupoa. Ukisoma macho yako kuiangalia Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, macho yenyewe hupata nuru, yakiingia moyoni, moyo wenyewe hukunduka, ni neema. Na watu wakakusanyika, alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusoma Qur'ani, kukumbushana, kufinikwa na malaika na wakawa wanaombewa na malaika. Alhamdulillah, ndugu yangu, kwamba Mwenyezi Mungu amekupa taufiki saa kama hizi huko ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni neema kubwa ambayo yatupasa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaishi insha Allah leo na aya mbili kwenye Sura Tauba, ambayo sura yenyewe huwa yazungumzia sana wanafiki na waumini, na ni kawaida ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia wabaya huzungumzia wazuri, akizungumzia pepo huzungumzia moto, akizungumzia mchana huzungumzia usiku. Hapa leo aya kama hizi za wazungumzia watu waliobahatika kuwa waumini. Ndugu yangu, saa zote shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtihani wowote ukapata duniani, wewe ukawa una kalima ya la ilaha illa Allah, hakuna tajiri, hakuna aliyopata neema kubwa kama wewe. Wewe akaja mtu bilionea akwambie wewe imani watolewa, yuwapawa yeye, pesa zake uchukue wewe. Kweli ikiwa mwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukua. Ukishapatiwa zile pesa baada ya kidogo ukafa, za kusaidia chochote. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife mpaka muipate kuondoka na hiyo kalima ya la ilaha illa Allah. Ndio ni neema kubwa. Hakuna neema inayoshinda neema ya la ilaha illa Allah, kwamba wewe ni Muislamu. Mtu yuko Amerika.
Yako waweka ila yaumi alqiyama, alahyai minhum wal amwat, ukawa hai wapata, na ukifa waliokufa pia na wao hupelekewa shea yao. Ni neema kubwa ndugu yangu kwamba wewe utaingia kaburini. Ulivyoambiwa mtu anaingia na madhambi yake, ikiwa hakuacha athari kwamba kuna machafu amefundisha watu yanaendelea, utaingia na madhambi kwenye kaburi lako, utoke huna tena madhambi. Ni vipi? Ni zile dua ambazo unaombewa saa zote, unaombewa na Waislamu dunia mzima. Khutba ya Ijumaa lazima moja kwenye nguzo zake ni kwamba imamu awaombee waumini walioko hai na waliokufa. Neema kubwa ndugu yangu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikukirimu wewe, si kwa akili zako, si kwamba wewe ni tajiri mwenyewe tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo neema amekupa, neema yenyewe ilivyokuwa tukufu, neema yenyewe ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab hakuipata, alibashiriwa moto akiwa hapa duniani. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Mwenyezi Mungu alisema sayasla naran dhata lahab. Ikiwa min albashirina bil janna walipata kubashiriwa pepo, huyu alibashiriwa moto na yeye yuko hai, wal iyadhu billah. Neema la ilaha illa Allah, na neema kwamba wewe ni mu'min ni neema kubwa ambayo saa zote yatupasa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya kama hii, ni aya 71 Sura At-Tauba, anasema wal mu'minuna wal mu'minat, waumini waume na waumini wa kike, ba'dhum awliya'u ba'd, waumini kwa waumini ni ndugu, kusaidiana, wananusuriana, wanafanyana kila khair, ndio ni marafiki, ni walinzi. Muislamu ndugu yako wewe ni ndugu yako, kumsaidia, kumnusuru, kumfanya yote, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal mu'minuna ikhwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema. Sasa hadithi iliyopokewa na Nu'man bin Bashir, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba watu mu'min ni ndugu na ule undugu ni muhimu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad. Anasema watu waumini kwenye kupendana kwao, kwenye kurehemeana kwao, kusikitikiana, yafaa iwe kama mwili wa mwanadamu, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha ishtaka minhu udhun, ikawa mahali popote kiungo chochote chaumwa, mwili mzima hushirikiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tadaa lahu sairul jasadi bisahri walhumma, mwili mzima wewe umwatu masikio, mguu ya musulini, lakini homa itaanza mwili mzima. Ule mguu utakataa kwenda kazini, mkono utakataa kufanya kazi, mdomo utakataa kula, utakuwa wewe taabani. Mwili mzima washirikiana kuhakikisha wanalifight yale maradhi. Na waumini wanafaa, ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kwamba tuwe ni kama mwili moja. Jambo likapata Muislamu mahali popote, likuume wewe hapa ni ndugu yako. Innamal mu'minuna ikhwa. Aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema awliya'u ba'd, manake ya'muruna bil ma'ruf, wanaamrishana mema. Kuamrishana mema, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliufadhilisha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, kwa sababu gani mmekuwa khayra umma? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sasa waumini kama hawa ambao wanakuwa ndugu, wanasaidiana, wananusuriana, wanahurumiana, wanapendana. Moja kwenye alama ya kupendana, ya'muruna bil Mema, mambo yote Mwenyezi Mungu aliamrisha na wao hukumbushana. Wayanhauna 'anil munkar, alama za mtu mu'min ni kwamba akiona mabaya ukataza watu, amepata fursa kuamrisha watu mazuri. Aya kama hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisifu waumini kama hawa na mambo matano, akasema ya'muruna bil ma'ruf, ya kwanza kuamrishana mema, wayanhauna 'anil munkar. Ukiona ndugu yangu machafu yoyote, mabaya yoyote ya kupasa wewe kukataza, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kuona machafu mabaya atumie nguvu zake. Ikiwa wewe uko kwenye serikali, tumia nguvu kukataza. Kama ni mahali kwa asa Mwenyezi Mungu funga, kama nini, fa in lam yastati' fa bilisanihi, mpe nasaha mtu kama huyo, mjulishe, mkumbushe kwamba hili ni haramu, alimridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa in lam yastati', ikiwa umeshindwa pia ulimi wako ogopa ama uwezi, fa biqalbihi, chukia jambo kama lile, ombe Mwenyezi Mungu awape hidayah. La tatu, sifa za waumini ni kwamba wayuqimuna sala, husimika swala. Swala ndugu yangu ni moja kwenye nguzo muhimu kwenye nguzo tano, ambayo zingine mara nyingine ikiwa hata hukufanya kuna dharura. Mfano wewe ni mgonjwa, si lazima ufunge, na ni nguzo ya Kiislamu, utalipa, ama ikiwa huwezi utalisha. Wewe huna pesa, si lazima utoe zaka. Wewe huna pesa, si lazima uende haji. Lazima swala, ikiwa akili zako ziko, ukawa ni mgonjwa, unaambia huwezi kusimama, keti; huwezi kuketi, lala. Usali kwa kulala, huwezi kulala kwa ishara, huwezi mpaka ndani ya moyo wako. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenye vita ziko aya za swala, wanaambiwa kama nyinyi wengine wasujudu, wengine wakisimama wakiandika, wale wakiondoka hawa ndio waende. Swala haina mchezo. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, ole wao ama mahali watu fi jahannam, waliandaliwa watu ambao wanaswali, alladhina hum an salatihim sahun, wanaipuza, anaswali atakapo yeye. Utaamka kama ni saa 2 saa 3 utaswali, si mahala atakapo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hakusema hapa wayusallun, akasema wayuqimuna as-sala. Waumini ni wale husimika swala kwa nyakati zake na shuruti zake kwa elimu. Wayutuna zaka, na ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawezesha, alama yao ni kwamba hutoa zaka. Kuwapa dini ya Kiislamu ni dini ya rahma, ni kuchukuliwa kwa wale wenye uwezo, kurehemewa wale ambao hawana uwezo. Wayuti'una Allah, alama ya mtu mu'min ni kwamba yumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo yake yote, mambo yake yote. Wewe ukiwa umeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mu'min wewe ni kusema sami'na wa ata'na, tumeyasikia maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa ata'na, tumetii. Ndio moja kwenye masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Thauban alionekana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ni kama amekuwa mgonjwa na hana furaha, hana raha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Thauban, una nini? Mbona shida yako nini? Unaugua hivi na maradhi? Anaambia, ya Rasulullah, angalia bahati waliopata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, kila nikikutamani mimi hukimbia nikuone, kila nikikutamani hukimbia mara moja nikuone, huwa natulia kabisa. Lakini linaloniumiza sana mpaka kunifanya mgonjwa hivi ni kwamba wewe ukifa na mimi nikifa, daraja yako peponi itakuwa juu sana na mimi niko chini, itakuwa siwezi kukuona ninapotamani.
Roho yangu nifanye vipi? Ndio hapa alisema wayuti'una Allah, muhimu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa rasula. Ndio ikateremshwa aya ya kumfurahisha yeye na kutufurahisha sisi kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema waman yuti'i Allaha wa rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake atakuwa pamoja na wao peponi. Ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, nani hao walioneemeshwa, waliopata radhi za Allah, wenye daraja kubwa peponi? Minan nabiyina, utakuwa pamoja na mitume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bora ndugu yangu mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i mashahada. As-siddiqin kina Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, ash-shuhada kina Sayyid ash-shuhada kina Sayyidina Hamza, Sayyidina Ali, Sayyidina Mus'ab bin Umair na wengine, washuhadai was-salihin, na watu wema utakuwa na wao. Wa hasuna ulaika rafiqa, hao ndio marafiki wazuri wa mtu kutamani kuwa na wao peponi. Sasa waumini kama hawa, Mwenyezi Mungu kwenye aya kama hii anasema wayuti'una Allaha wa rasulahu, wanamtii Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima wewe umtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio utakuwa umemtii Allah. Waman yuti' ar-rasula faqad ata'a Allah. Ukimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajisemei tu hivi hivi, ni wahyi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wenye kufanya mambo kama haya wakawa wenye kuamrishana mazuri mema na kukatazana mabaya maovu na kusimika swala, kuswali anavyotaka Allah. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwa nyakati zake Mola anataka utaswali, lakini utakwenda motoni. Hukuswali kwa nyakati zake anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaingia kwenye wale waliosema Mungu fawailul lilmusallin. Sasa na wenye kutoa zaka na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikapatikana haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika, basi hao sayarhamuhumullah, atawarehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watapata rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona sababu ama asbab za kupata rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuamrishana mema, kukatazana maovu, kusimika swala, kuswali kwenye nyakati zake, kuchunga, kutoa zaka, kumtii Mola na mtume wake, unapata rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha azizun, ni mtukufu, ni mshindi mwenye nguvu, hakimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Sasa aya kama hii ni tukufu, ukiwa zimepatikana sifa kama hizi, umefanya hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa promise kwa wale wanayofanya kama haya tuliyosema: swala, kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, kuamrishana mema na kukatazana maovu na kutoa zaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waumini kama hawa, wa'ada Allahu, aya 72. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada kwamba wamefanya haya, wa'ada Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi watu kama hawa, ni ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua promise, ha break promise yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Promise nini aliyochukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu hawa ambao watapata rahma ya Allah? Na mafundisho ya leo ama kwenye darasa kama hii ni mazingatio, ni vipi tutapata rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake.
Mwenyezi Mungu akasema wa'ada Allah, ali waahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala almu'minina, hawa waumini wanaume, walmu'minat, na waumini wanawake. Aliwaahidi nini? Zikapatikana zile sharti, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, mabustani, pepo, tajri min tahtiha al-anhar, chini yake yatembea mito, rivers zinatembea chini ya pepo kama ile. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema si tu kwamba umepelekwa kama holiday, umeingia. Mara nyingi mtu huenda mahali holiday, hoteli nzuri, chakula kizuri, unapata service, lakini baada ya wiki moja huwa unakuja kurejea nyumbani, ile routine yako unarejea nyumbani. Peponi utaona uzuri wake. Ndugu zangu, neema ya pepo aliyotupromise Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyoandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaingia sekundi moja unasahau shida za dunia. Mguu wako mmoja tu ukaingia, shida za dunia zote unazisahau. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Lingine ni kwamba pepo kama hilo si kwamba utaingia kutembea utoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa, akatembezwa, akaiangalia pepo na akasikia mtu yuaenda yuatembea nyayo za Saidina Bilal. Nani huyo? Ni Saidina Bilal. Akawa aliporudi akamuuliza Saidina Bilal, kuna jambo gani zuri ulilofanya kwamba mimi nasikia nyayo zako peponi? Akamwambia Rasulullah, si mengi ninayoyafanya mimi, kila nikiwa udhu wangu umevunjika na tawadhi tena na swali rakaa mbili za udhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bid'a, kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin fi nar. Mbona umefanya vipi ukajiamulia tu kufanya jambo na mimi sija kufundisha, sijalileta, sija nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatakabaliana nalo na ikawa ni sunna. Mwingine akaona nyumba mzuri peponi, akiuliza ni ya nani hii? Akaambia hii ni ya Saidina Umar. Saidina Umar aliyofanyia kazi Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa, lakini akawa mwenye kutolewa kuletwa duniani asubuhi amuone kina Abu Jahl na kina Abu Lahab na shida zote, aanze kuamrisha watu swala. Amekwenda na akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa lakini sisi tukienda alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yadhuquna fiha almauta illa almautata alula, utaonja tena mauti isipokuwa ule mauti tulionja hapa duniani ndiyo huyo. Basi ukienda sasa peponi umepata fursa ya kuingia, hakuna kuzeeka, hakuna maradhi, hakuna daktari, hakuna operation. Leo utatamani mguu wako, mara nyingine daktari atakwambia tunaukata. Meno yako, daktari wa meno atakwambia tunakutoa. Mkono wako ni hivyo mara nyingine na lakini pale peponi, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atufanye watu wa peponi. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema promise yake nini? Ni kuatia peponi khalidina fiha, kwamba mtakuwa pale milele, hakuna kutoka, hakuna kuchoka, hakuna shida, nimekwenda nimekosa chakula, hakuna natamani kitu fulani sipati, natamani kula kitu fulani naogopa kwa ajili ya sukari, natamani kula kitu fulani naogopa kwa ajili ya peresha. Kuna peresha, hakuna sukari, hakuna heart attack, hakuna daktari, hakuna pharmacy. Watu wenye kufanya pharmacy hapa, kama unafikiria utakuwa na pharmacy kule, utakuwa ni bankrupt. Hakuna pharmacy, hakuna madawa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwenye pepo khalidina fiha, hawa wenye kupata rahma na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala wataingia peponi khalidina fiha, watakuwa wanaishi pale milele. Wa masakina tayyibatan, na makazi mazuri mema, nyumba zilizoandaliwa mzuri za dhahabu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fi jannati adnin, kwenye mabustani ya pepo Ya milele. Akasema waridwanun minallahi akbar, lakini kupata radhi za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kubwa zaidi kushinda yote. Ndugu yangu, kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo lengo kubwa duniani. Kwaondoka wewe duniani umeridhikiwa na Allah, umefaulu duniani na akhera. Na ukaondoka wewe umekasirikiwa na Allah, wewe umefeli hapa duniani na akhera. Ndio ile dua ambayo yafaa tuombe sana, Allahumma inni as'aluka ridaka wal janna. Uombe radhi za Mwenyezi Mungu kabla ya kuomba pepo. Allahumma inni as'aluka ridaka wal janna wa a'udhu bika min sakhatika wan nar. Haya mambo manne muhimu. Uombe radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, uombe na pepo, na umuombe Mola akulinde na sakhati zake na hasira zake na moto, waliyadhu billah. Utaweza kweli ndugu yangu moto? Moto dakika moja huwezi ndugu yangu. Mtu akafungiwa ndani ya rumu peke yake, wacha kutiwa kwenye kaburi, giza, shida zote na kila kitu, ikiwa kujiandaa kufungiwa ndani ya choo siku moja ya asubuhi mpaka jioni, unaje? Ndani ya mtu akifanya makosa hapa akaua, wafanya vipi? Wanamtia prison, huwa ndio adhabu. Uwe peke yako mahali giza, shida, huna wa kuzungumza na yeye. Imagine ndani ya kaburi mpaka lini? Miaka mingapi? Ikiwa hukujiandaa ndugu yangu, shida ziko mbele. Ndio Mwenyezi Mungu kwenye hadithi al-Qudsi alisema, faman wajada khairan falyahmadillah. Ukija kutana na Mola ukapata kwamba umefanya mema mazuri mengi, falyahmadillah, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Na ukapata mabaya, umefanya machafu, usimlaumu Mola Subhanahu wa Ta'ala, ujilaumu nafsi yako. Sasa Mola kwenye aya kama hii anasema waridwanun min Allahi akbar, pata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kila kitu. Dhalika huwa alfawzu alazim, hiyo ndiyo kufaulu, ndiyo fawz ya duniani na akhira. Fawz kubwa ndugu yangu ni kwamba wewe umepata pepo na umeridhikiwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Promise ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu watakuja kukumbuka tukiingia peponi kwamba ilikuwa tumepromisiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakuja kusema wakiwa ndani ya pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Az-Zumar anasema wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, watapelekwa gurupu gurupu watu ambao walikuwa wakimcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakifanya walioamrishwa, wakikaa mbali na wale waliokatazwa, wakifanya mazuri, watapelekwa kwa gurupu gurupu kwenda peponi. Hatta idha jauha, umekuja waingia peponi, wafutihat abwabuha, malaika Ridwan ambaye ndiye mwenye kushika funguo za pepo awe awafungulie milango na asiingie yoyote kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani wewe ni mtume? Ndio nimeamrishwa nisimfungulie yoyote kabla yako wewe. Sasa ikiwa wapelekwa kwa grupu, sasa malaika afungue yale milango ya pepo. Hatta idha jauha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha, huyo malaika wawaambie salamun alaikum, amani juu yenu, furaha juu yenu, leo tibtum, mmefaulu, furaha ni zenu leo, mmepasi mtihani wa duniani mdogo, leo mmekuja mahali ambapo mtaishi milele, mtakuwa mmepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fadkhuluha khalidin, ingieni. Mmekwenda kwa grupu ya watu waenda peponi. Mwenyezi Mungu atufanye kwenye grupu kama hilo, ambao kuna watu watapelekwa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema bighairi hisabin wala iqab, watapelekwa bila kuhesabiwa wala iqab. Mwenyezi Mungu atufanye minhum insha Allah. Watu kama hawa malaika akiwaona atawaambia salamun alaikum, amani juu yenu. Ndugu yangu, ni raha Iliyoje ukamsikia malaika kama huyo akwambie salamun alaikum tibtum, mmefaulu, fadkhuluha, ingieni. Wajua ambia kuingia wapi? Peponi, ndugu yangu, peponi ambayo utaweza kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, peponi ambaye jirani yako ukiwa umefanya kazi aweza kuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peponi ambayo utamuona Sidna Adam babu yetu, peponi ambayo utakuwa na kina Sidna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah, peponi kina Sidna Bilal, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mababu zetu ambao hatukuwaona. Kuna mababu yako ambao hukukutana na wao, utakwenda fadkhuluha, ingieni, Allahu akbar, khalidin, vile alivyo promise Mwenyezi Mungu. Sasa aya Mwenyezi Mungu alianza wa'ada Allahu alladhina wa'ada Allahu almu'minin. Aya ilianza kwamba Mwenyezi Mungu aliwaahidi. Sasa watakuja kukumbuka ile ahadi baada kwamba wameambiwa na malaika ingieni sasa peponi. La kwanza kusema waqalu alhamdulillah, ni tutasema alhamdulillah, kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala, alladhi sadaqana wa'ada, ule ile promise yake aliyotupromise leo akawa ameitekeleza ile promise, kutuleta na pepo na uzuri wake na yote yale tulikuwa tukiambiwa tufanyeni. Kwenye Suratul Buruj Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Kufaulu kweli ndugu yangu ni kwamba wewe umekwenda peponi. Kwenye Suratul Kahf Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Jannatul firdaus umeandaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, khalidina fiha, utaishi ndani yake milele, la yabghuna anha hiwala. Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukishajaliwa inshallah tutajaliwa kuingia peponi baada kwamba malaika wametufungulia akasema karibuni, salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. La kwanza kusema ni kwamba utamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'da wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha, akatupa tuende kutakapo sisi. Si kwamba umekwenda mara una nauli umesahau, mara kuna kafyu ati usiku hakutembewi, mara haya na yale, mara kuna korona, kuna haya. La, ndugu yangu, salamun alaikum. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watafurahi kusema alhamdulillah, ni kwamba wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha, tutakapo sisi. Namtamani Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, bab huyu natamani lile lanchi na yeye bab, natamani lile malifu, hutamani chochote. Ha, lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Sasa anasema fa ni'ma ajrul amilin, neema ya hawa watu wa kufanya mazuri ni malipo mema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajrul amilin aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake ni pepo. Ndio tulisema leo insha Allah mazingatio makubwa tutapata ni kwa aya hii. Ni Mwenyezi Mungu alisema sayarhamuhumullah, atawarehemu Mola. Vipi tutapata rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rahma zake juu ya waja wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo tutakuwa tumepata ama mazingatio tutakayopata kwenye aya kama hizi, tupate rahma za Allah. Ukipata rahma za Allah utapata radhi za Allah, ukipata radhi za Allah utapata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dini yetu ya Kiislamu ni dini ya rahma. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala tunamwabudu, jina lake ni Ar-Rahman Ar-Rahim. Mtumi wetu sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu alomtumiliza akamuita rahma, wama arsalnaka illa Lilalamin. Salamu zetu tukisalimiana ni rahma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuombeana rahma. Mola wetu ni Arrahman Arrahim. Mtume wetu ametumilizwa kwamba yeye ni rahma. Na ukiangalia Arrahman na Arrahim, difference yake ni nini? Arrahman ni hapa duniani rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watapata makafiri na Waislamu wanaotii Mwenyezi Mungu na wanaoasi. Mpaka Firauni yasema yeye ni Mungu, lakini hapa yaruzukiwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ile pumzi anayoivuta ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala, anayoikontrol ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasi'at fi dunya albarra walfajir, mwema na mwovu, rahma Mwenyezi Mungu duniani upata. Ndio jina la Arrahman. Arrahim ni mukhassisu rahma. Arrahman ni muammimu rahma, rahmatuhu ammatan lilfajiri walbar, mema na mwovu. Arrahim ni mukhassisu rahma, rahma yake yauma alqiyama lilladhina ittaqaw khassa. Kafiri haondi, hata mane maji haoni. Ndio rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani anapata kafiri na Muislamu, lakini peponi ama akhira wanapata ni wale hasa waliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona kwenye Qur'ani imetajwa neno la Ar-Rahman mara 70, mara 57, 57 ya neno la Ar-Rahman, lakini neno la Ar-Rahim limetajwa mara 100 kwenye Qur'ani tukufu. Na sisi sura ama aya ya kwanza inavyotegemewa na Imamu Shafi'i kwamba bismillah ni aya. Sasa aya ya kwanza kwenye Qur'ani ni Bismillahir Rahmanir Rahim, na Mola Subhanahu wa Ta'ala tunairejelea ile aya hiyo mara ngapi kwenye kila rakaa? Rakaa 17 tukiswali tunakumbushwa Ar-Rahmanur Rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala rahma zake zimekuwa nyingi, zilivyokuwa nyingi zimeenea dunia mzima, ndizo watu wanarehemeana kwa ajili ya hizo rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kijana wako unamrehemu, mama anamrehemu kijana wake, mpaka wanyama wanarehemeana kwa ile rahma moja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja kuona rahma za Mwenyezi Mungu alisema ni 100, duniani imeteremshwa moja moja peke yake, ndiyo mnyama anamrehemu mwenzake, mtu anamrehemu mwenzake, jirani wanarehemeana kwa hiyo moja. 99 zitateremshwa siku ya Kiyama. Hapo peponi rahma 99 zitakuwa rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimeenea. Na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kwenye Suratul A'raf, wa rahmati wasi'at kulla shay, na rahma yangu ni wasi' kushinda kila kitu. Rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kubwa zaidi, ni Al-Ghafurur Rahim, mwenye kusamehe madhambi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema kwenye aya nyingine, wa rahmatihi waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirati inna hudna ilayka qala adhabi usibu bihi man asha'u wa rahmati wasi'at kulla shay fasaktubuha, rahma yangu nitampa nani hapo siku ya Kiyama, ama na hapa pia duniani pia, lilladhina yattaquna, wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapata rahma hapa na kule. Wale ambao hawamogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa wanapata rahma za Mwenyezi Mungu, kule wanapata hasira na adhabu na iqabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasaktubuha lilladhina yattaquna wa yutuna az-zakata Biayatina yu'minun, hawa ndio wenye kuamini aya zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndio watakuwa wenye kupata rahma zetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala alisema wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina, kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakujia masahaba ambao wamefanya, ikiwa wamefanya madhambi yaliyotangulia, faqul salamun alaykum, wakaribishe. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Mola Subhanahu wa Ta'ala amejilazimisha ama amejifanyia wajibu kwake yeye kuwa na rahma. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Kwa nani atapata zile rahma? Annahu man amila minkum su'an, mwenye kufanya mabaya machafu ambayo hayamridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala, bijahalati, kutokujua, thumma taba, ama hata umejua, thumma taba, alafu katubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min ba'di, baada ya kufanya mabaya ukitubia sasa fatiliza mema. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam sema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, mabaya fatiliza mazuri yatafuta. Ndio wa aslaha, akafanya mazuri, fa annahu, kwa yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ghafurur rahim. Wajulishe kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ghafurur rahim. Tuangalie ndugu zangu alivyokuwa ni rahim sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinavyoeleza rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mama moja yuamtafuta kijana wake, yuamtafuta huku na huku, mara ghafla akampata. Alipompata akamkumbatia, akamhag vizuri sana, akawa na yuamnyonyesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba zake, akawauliza swali, atarauna hadhihi tarihatan waladaha fi an-nar, huyu mama alivyokuwa akimtafuta kijana wake na anavyompenda kijana wake, je, mnadhania kwamba huyu mama aweza kumtupa motoni? Akauliza, angalia rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akaqalu la, haiwezekani mama kama huyu aliyomzaa na aliyokuwa akimtafuta amempata na ni mtoto wake achukue amtie motoni, la, haiwezekani. Wa hiya taqdiru ala an la tatraha. Faqala sallallahu alaihi wasallam, angalia yule mama kwa nini yomfanyia hayo yote mtoto wake kwa ajili ya rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza kuna kijana aliyopotea ni Ayub Muhammad Omar, inshallah ni ana disability mental problems na yuko tu hapa nini area hii. Ikiwa mwenye yoyote ni kijana mdogo Ayub Muhammad Omar amevaa nini dera, inshallah mwenye kuwa na habari yoyote aweze kuripoti hapa msikitini kwa mwadhini, ama kuna ndugu zake wanamtafuta inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza huyu mama atamtupa motoni, akasema haiwezekani, kwa ile rahma anayo kwa mtoto wake. Angalia rahma anazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lallahu arhamu biibadi min hadhihi biwaladiha, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ana rahma zaidi kwa waja wake kushinda huyu mama kwa mtoto wake. Rahma zake Mola anavyowapenda, ana rahma zaidi kushinda huyo mama kwa watoto wake. Ndiyo sahaba moja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hammad ibn Salama, akawa alisema hakuna linalonifurahisha mimi kwamba anna amri sara ila walidayya, halinifurahishi mimi kwamba mimi nitahukumiwa na wazazi wangu kama nitakwenda peponi au motoni. Linalonifurahisha, inna rabbi arhamu bi min walidayya, Mola Subhanahu wa Ta'ala ni rahimu zaidi, rahimu zaidi kuliko wazazi wangu hawa wawili. Anasema huyu sahaba, anasema kwamba mimi siku ya Kiyama mambo yangu yakawa yamewachiwa mamangu.
Kuliko mzazi kwa mtoto wake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anna Allaha arhamu bi'abdihi min walidin biwaladihi, Mola ana rahma zaidi. Imagine ndugu yangu, ikiwa mzazi ana rahma kuwa kijana wake hawezi kumtupa motoni, basi na wewe uwe na hope sana. Ikiwa Mola subhanahu wa ta'ala rahma zake za shinda mzazi kwa kijana wake, alisema wala taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa hata ukawa madhambi yako yajaza mbingu zote na ardhi zote, ukawa wewe humshirikishi Mwenyezi Mungu, ukasimama rakaa mbili, ukatubia, ukawa umeleta yale masharti ya tauba, ukamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, anapawa yale machafu yako yabadilishe. Alisema ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, ayabadilishe ayafanye ni mazuri, yawe sababu ya kwenda wewe peponi kwenye rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hizi neema zake ndugu zangu. Rahma za kuweza kusikia ni rahma kubwa. Rahma ya kuweza kuona ndugu yangu, waweza kujisimamia, waweza kwenda kazini ukafanya. Rahma ya mkono, wangapi ndugu zangu hawana macho hawaoni? Rahma ya mkono kufanyia kazi, mkono wako mmoja wewe ukawa huna, utajisafisha vipi wewe chooni ndugu yangu? Ukaingia hata chooni unaweza kujisafisha vipi? Kutembea ndugu yangu, moja ambaye alikuwa akijulikana kwa filamu za kizungu Superman, akiruka anamsefu mtu kama hata ameanguka kwenye ghorofa ya 30, ikionyeshwa watu kwamba yeye yaruka akaenda akakusefu akakuteremsha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumuonyesha yeye alianguka juu ya farasi, kuanguka chini akavunjika shingo lake na mgongo wake, akawa ni paralyzed, disabled, hawezi, hajiwezi miaka. Mwisho akaulizwa, wewe hope yako ama dream yako nini sasa duniani? Hali yako ni kuna dream gani unayo? Asema mimi dream yangu to be able to stand again only once. Natamani niweze kusimama tu mara moja hata kama nitakufa. Wewe watembea, wasimama, waenda, hakuna anayekuuliza chaja, haya miguu kaitia chaja, waenda. Mara nyingine hata usimshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na neema kubwa, rahma kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema ya akili. Akili ndugu yangu, bila akili huwezi kusali, huwezi kusali, huwezi kufanya chochote. Inshallah, baada ya adhana, ikiwa kuna mwakilishi mwingine niliambiwa na Sheikh Bahsan atakuwa na sisi kwenye darasa kama hili, ataweza kuja kuniona inshallah, aendelee kipande kilobakia inshallah. Baada ya adhana atakuwa anaendelea inshallah, na sisi tutakuwa inshallah. Ndugu yetu yuko hapa biidhnillah, tulimsafishia vizuri barabara sisi kama wanafunzi inshallah, ndugu yetu atatabaruk biidhnillah alkarim, na yeye atakuwa na mwakilishi shekhe letu, Mungu amlipe khair inshallah. Sheikh Khalid, jazakallahu khairan, inshallah atakuwa na sisi jazakallahu.